Bwana Yesu asifiwe. Hii ninaongelea mambo ya kiroho sana. Hakuna mtu aliyerogwa ulimwengu wa roho kama hana nyota, kama hana kibali. Sema amina. Ukimwona mtu anapitia mambo magumu katika ulimwengu wa roho, upande wa giza wanamwatamia sana, wanamkimbilia sana, wanamfungafunga sana. Huyo mtu anatakiwa ajitambue kwamba yeye kuna kitu cha ziada kiko ndani yake, ndicho kinachowindwa. Hauwezi kuwindwa kama una kitu cha ziada ndani. Huwezi kuwindwa na adui kama huna thamani wapi ndani. Unapokuwa na thamani ndani yako ndipo unapoweza kuwindwa. Haleluya. Ndio maana familia nyingi, wale wenye IQ kubwa sana kwenye familia ambao wataweza kuwa wakainua familia, adui anaanza kuwakimbiza haraka sana, kuwatamia na kuwaangamiza, ili familia iendelee kuwa duni. Yule ambaye anapambana anakamgawa, anakagenge kidogo ili familia ikapate baraka wote, yule ndiye anapigwa vibaya mno. Lakini yule ambaye hana hata lango la kuingiza 200 yuko tu, wala hata windwi, wala huwezi kusikia kwamba ukisikia oh, mimi nafuatwa na mara magonjwa mara nini. Nani kakwambia? Mtu yule asiyekuwepo na matumaini ya kwake yeye mwenyewe huwa hawezi kuwindwa na adui. Adui anasema huyu ni wa kwangu kitambo, bali anamtafuta yule aliyebeba baraka, yule aliyebeba agano la familia, huwa yule ndiye anayewindwa. Sema amina. Wewe mwanangu umebeba agano la familia yako, hata kama wakikuinda kiasi gani, ninaapa kwa Mungu wangu aliye hai ambaye ni Yesu Kristo, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Na yoyote atakayekufuatilia na yoyote atakayekuatamia hatakutapika, atake asitake, katika jina la Yesu. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Mimi ninaongea ili uanze kutambua thamani yako. Biblia imeandikwa, kwa nini mtoto mzuri umfurahishe nani? Babaye. Mtoto mpumbavu mzigo kwa mama yake. Hivi hujawahi elewa hapa kwa nini wameambiwa watoto wawili? Kwa nini watoto wawili? Kwa nini mmoja anakuwa ni furaha kwa mzazi, tena kwa baba, lakini mpumbavu ni mzigo kwa mama yake? Kwa sababu gani? Watu watasema huyu mamake kamleaje huyu? Siku zote baba kazi yake yeye kutunza pale. Kuhusu mambo ya malezi anajua mama. Malezi inayojua malezi ni kanisa. Kanisa ndiyo mama. Yesu ndiyo baba. Yesu kazi yake ni kusaka kuachilia baraka kwa mama. Na Yesu ameleta baraka zako mwanangu. Hapa uzipokee katika jina la Yesu. Hapa uzipokee katika jina la Yesu. Sijui kama unanielewa hapa. Ninapoongelea mama, mama ni kanisa. Mama ni kanisa. Wewe uliokuwa ndani ya kanisa kama ni mpumbavu, huwezi kuona kanisa, utasema lile kanisa wanasali watu wasiojielewa. Lakini ukisali hapo ukijielewa, wanasema kweli yule Yesu anayemtumikia ni mwamba imara. Haleluya. Pa Yesu makofi na vigelegele. Ninazungumza ili neno unielewe. Unaposikia mwanamke ni kanisa, unaposikia mwanaume ni Yesu. Yesu kazi yake ni kutafuta chakula cha watoto. Ni kutafuta chakula cha watoto. Kutafuta chakula cha nani? Cha watoto. Na Yesu kweli ametafuta chakula cha watoto. Lakini yeye anapotafuta chakula cha watoto anampelekea mama. Mimi sijui nyumbani wanakula nini. Mimi sijui watoto wangu wanakula nini. Bali mimi Mungu anaponibariki namfuata mama, ninamkabidhi. Utajua watoto wako wale matembele watajua wao. Wale nini watajua wao. Mimi ninachokikuta ndicho ninachokula. Sema amina. Kwa sababu gani? Mimi kazi yangu sio kupika. Mimi kazi yangu ni sio kulisha. Mimi kazi yangu ni kuachilia baraka ili nipokee. Haleluya. Yaani elewa, ninavyonielewa. Unajua Biblia kuna mambo mengi sana ameweka bracket ili usielewe. Yule asiyekuwa na ufahamu hawezi elewa. Sema amina. Kazi sisi tumezaliwa. Sema amina. Sisi tumezaliwa hapa, kila mtu ni mbegu. Sijui kama unanielewa. Ni mbegu. Baba amekuja ameenda kupanda kwa mama. Sijui kama unanielewa. Amepanda kwa nani? Kwa mama. Alafu mzee anaenda zake kusurvive. Yaani wewe ajali unakula miogo utajijua mwenyewe.
Unakula pilipili, mama ndiye anajua. Utakula udongo mpaka wa makaburini, mama ndiye anajua. Baba hayupo hapo. Baba yeye atakuja kukutana na kichefuchefu, mara kupigwa teke, mara kofi, unanuka, atakutana naye. Lakini yeye kashaachilia mbegu. Akiachilia mbegu, kazi yake ni kwenda kutafuta kula, kuinyeshea ile mbegu aliyoipanda ipate kuchipua. Sijui kama unanielewa. Kazi ya baba ni kupanda mbegu kwenye ardhi, na kazi yake ni kuchukua maji kunyeshea. Na leo iko mvua ya baraka katika jina la Yesu. Leo iko mvua ya baraka kwa damu ya Yesu. Leo iko mvua ya baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema Baba nikumbuke na mimi leo. Sema Baba nikumbuke na mimi leo. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema ehe. Nikwambie kitu kimoja. Ndio maana Yusufu alivyomposa Bikira Maria walikuwa hawajakutana. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Jamaa alipokuja kuambiwa kwamba mke wake amebeba mimba, ameshangaa. Akasema no, huyu mimi bado sijamuoa wala sijawahi kukutana naye. Hii mbegu iliyo ndani ni ya nani? Alikata tamaa kabisa, kwa sababu ile mbegu sio ya kwake. Atailishaje? Atainyweshaje? Sema amina. Lakini katika maono Mungu akamtokea kupitia malaika wa Bwana. Akasema mchukue mkeo, mchukue mkeo, kwa sababu hiyo mimba ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninakutabiria baraka. Leo kuna baraka